Hii. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo Yesu alikuwa anayaongelea, ndio yalikuwa ni revelation pia ya Agano Jipya, lakini pia yanatengeneza maisha ya mwana wa Mungu. Kuna jambo Yesu aliongea akasema ya kwamba hauwezi ukaweka divai mpya katika chombo kilichozeeka ama kilichochakaa, chombo kikukuu. Na akasema pia hauwezi kuchukua kitambaa kipya ama kiraka kipya ukakipiga ama ukakishonelea kwenye nguo ama vazi lililozeeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ishara kwamba kama mtoto wa Mungu, before praying something must come out from you. Before you pray, something must come out from you. What belongs to the world must come out from you. What belongs to Satan must go away from you before you stand to pray. Kabla usimame kuomba ama kuuliza chochote kwa Mungu. Yanishangaza sana nyakati hizi watoto wa Mungu, Wakristo wanapoishi katika maisha iliyojawa na uchafu na dhambi na uharibifu, mateso kwa wengine, fitina, masengenyo na dhambi mbalimbali, pamoja na hayo na chuki, kiburi, kijicho, mambo machafu, wizi ndani ya mioyo, ghadhabu nyingi. Alafu mara mingi wamebakia mbele za Bwana Mungu tena, Mungu nitendee. Wanataka Mungu awatendee. Mungu nibariki, Mungu nifungulie njia, Mungu nifungulie milango, Mungu nataka kazi, Mungu nibariki na kazi. Na baada ya wanapoingia kwa Mungu kuomba nyumbani, umeacha umekosana na mume wako, umeacha umekosana na mke wako, umekosana na ndugu yako, umembeba kwa roho. Roho yako Mungu akiangalia imejaa na hasira na ghadhabu na uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are carrying something, you are carrying someone. Kuna mtu amsalimiani na yeye. Kuna mtu amsalimiani. Ulimbeba hapa kwa sababu tu alikosea mahali fulani. Amsalimiani na yeye. Ukifika pale nyumbani, you cannot greet that person. Apite huku wewe upite pale. Alafu Sunday you are in church. God, I need. God heal me. God please, I need finances. God help me. Na huku umebeba ndani ya moyo wako. Yesu akaongea akasema, before when you stand to pray, when you stand to pray, if you are holding anything towards someone, your brother or your sister, go and forgive them first. Forgive them first. Forgive them first. I repeat, forgive them first. It may be like a joke, but I'm talking something very serious. Forgive them first before you pray. Forgive that person that you call your enemy. Forgive that your enemy first. Nikijua kwamba hakuna adui mwanadamu juu yako, Bwana akiwa upande wako. Adui ni mmoja tu, shetani. Na anaweza kutumia ndugu yako, dada yako, rafiki yako, jirani yako, huyo mwanadamu, bora tu amempa nafasi amtumie kuwa adui kwako. That means sio huyo mtu ni adui kwako, lakini ni shetani ako after the soul ama nafsi ya huyo mtu aiangamize. Ndio maana anamtumia kuwa na uadui kwako. Yawezekana ni mchawi wa maisha yako, yawezekana chochote kile anafanya katika maisha yako unaweza kumuita adui, but I want you to know that adui mkubwa ni shetani. Isipokuwa ameingia ndani ya mwanadamu ajaribu kukamilisha kitu. Na ndio maana Yesu akasema, before you pray, if you are holding anything, kama unashikilia kitu, yule jirani, yule ndugu, yule rafiki, yule mfanyikazi mwenzangu akanifanyia hivi, ukikutana yeye uko na ghadhabu, bado unabeba kitu kwa moyo wako, go and forgive that person, release that person. Wote wanaokutendea mabaya, release them. Oh, aliua mtu wangu, aliua baba yangu, aliua fulani, alifanya nini, alinyang'anya nini, alifanya. No, don't worry about that. Those Things are the things of this world because you are a child of the kingdom of heaven. These things of the world will pass away. Remain to be a son of God because God loved the world and He forgave your sin. Go and forgive your brother and your sister. My brother and sister, maybe you are living in sickness. You are living struggling to do things. Maybe you are suffering somewhere. Remember this. Start by forgiving people if you want God to bless you or to touch you. You want God to heal you, the first thing, go and forgive other people. Forgive them. Be free. Remove something evil from you. Remove the sin of the enemy out of you, inside you. Let it go away from you first. Forgive. Because unforgiveness comes from the devil. Unforgiveness does not belong to Jesus. It belongs to Satan. Forgive them. You feel your heart. Unasikia kwamba moyo wako ni mgumu, hauwezi kuachilia mtu. Unatakana ujue kwamba you are attacked. You are arrested. And you need to be delivered. And this deliverance will work well when you release that person. Bwana Yesu asifiwe sana.